Hivi ndo nimejivika mabomu, hivi ndo nimejivika mabomu. Sasa mabomu yenyewe ningali naizima kwa sababu wako kwenye sensa. Nilikuwa nishaamua nilivalie njuga vizuri ili kama watangaze hatuvitaki, lakini hatuvitaki, mnavitaka siku ya sherehe. Hatutaki ukumbi utumiwe na watu wa muziki, siku ya sherehe mnawataka. Ndio niliwauliza, ndio vya wapi sasa? Hiyo bendi ambayo haifanyagi mazoezi mnaitaka siku ya sherehe inatoka wapi? Si ziko humu bila mazoezi. Nalishughulikia, lakini unashughulikia kitu ambacho huna statistiki yacho. Niwe wasijua Nyarugusu kuna media ngapi sijui.
Ye, niliona.
Nishaziomba nikakuta orodha moja kwa Super ananiambia kama 11 hivi.
11.
Kama 11 hivi.
Ndogo ndogo sasa.
Sio hata asilimia 50.
Si kuna wahusika,
Kwa zile media.
kuna sanaa.
Si, watu wananisi ndio wananipa, watu wa recreation hivyo, si ndio niliwauliza, si ndio wamenipa haya majibu kwenye kitabu chao ziko hivyo.
Lakini sisi tuna wakwetu.
Kwa haraka haraka sasa hivi zipo 18, 18 kwa 20.
Mimi ukija kwangu, mimi ninazo
Unazozitumia.
kwa mpira wa miguu kama tulivyoruhusiwa kwenye mpira wa miguu, nazijua ni fulani fulani fulani. Ukija kwangu utazipata.
Sizijui.
Kama ligi ya watoto wadogo itashutiwa na media hizi mbili, HIGUAIN Media na KASACO Media, hizi ndio hizo mbili zitashuti kwenye watoto wadogo ligi ya
Kwa hiyo niombe, nitaomba muwe mnanipa hizo taarifa kwa sababu anaweza, unajua hakuna mtu, nimesema nimerudia, hakuna mtu mbaya kwenye huu mpira kama ule bwana Kapanda.
Igwene ameamua mshikaji wangu sana.
Anaweza akapiga simu kwa yeyote, hawara, rafiki, sengi wake. Sengi mkirudi mnahitaji sengi, mshenga mkirudi mnahitaji Eh?
Urugurugu.
Sawa, anaweza akapiga simu, vipi huko mpirani? Na jina la KASACO lilivyo pale sasa, lilivyochukuliwa kama watu wamoja wa ajabu ajabu hivi.
Na uzito sana.
Uzito wapi? Hawawapendi. Hawawapendi. Hauna habari? KASACO ipo na wengine hivi na wengine. Ina maana kuna kamera. Hiyo simu nishapigiwa hiyo. Hiyo ikikatwa hawamuulizi huyu. Tena napopigiwa simu sipigiwi simu ya kuulizwa. Ina maana wewe kwenye wizara yako umeruhusu hiki na hiki na hiki. Hii anayoisema ya wamefungia na mpaka ikatoka kwenye media, nilimuuliza hii taarifa ya kwenye media, kwa nini umefikia? Mimi ndo nilianza kumuuliza kwa nini umefikia kutangaza kwenye vyombo vya habari na mapeji za Facebook kwamba imefungiwa? Dili hata ule Fataki Bachinge, jaribu sana kuwasiliana naye. Sijui niseme anavujisha, sijui niseme anatoa taarifa, lakini kitu ambacho sio rasmi anakisema hivyo. Tujaribu pia kufanya. Ni wa kwetu alikuwa hapa wa school. Unapopigiwa simu na mtu, mimi ndo katibu wako, niulize kwanza mimi. Oh, kama wewe hunipi taarifa, nikipata kwa mtu mwingine, basi muamini huyo, usiniulize. Unaona sasa? Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kutuamini kwa sababu ninyi ndo mlitupa dhamana. Na kama mlitupa dhamana, msipotuamini sisi, hii haiendi, hii haiendi. Hiyo issue ya media ningetamani muniwekee wazi, maana nilikuwa na fikra nyuma nitembelee ofisi zao nijue wako wakoje huko, wako wakoje huko. Lakini lingine, niliposoma ile draw nikakuta jina jipya la timu fulani inaitwaje?
Buffalo.
Buffalo. Inaandikwa Buffalo, inaandikwa Buffalo.
Ndio hivyo.
Hivyo hivyo.
Wewe soma utakavyosoma.
Nikaikuta. Hii sitaki nizungumzie hapa, nafikiri nitafika niongee na huyu bwana.
Ndio.
Nishalisikia.
Pongeza sana.
Nishalisikia. Na lenyewe hivyo liko pending kule.
Hii mbona hii hatuna faili yake, ndio lugha iliyosema. Hii we mbona una faili ya hili na sijapata faili yake? Nikasema itakuja. Wewe nikuletee ofisini, nikuletee sensa. Ndio kwenye mimi na mimi nilikimbilia. Hiyo faili ya hiyo nikuletee ofisini kwako, nikuletee sensa, maana ofisi yako kwa leo iko sensa. Akasema basi tutaonana tuliongee. Ni hatari sana kuanzisha kitu kwa kutaka kuvuruga kilichotangulia. Sio jambo zuri. Ni sijui nishasema yote, sijui ndo la mwisho hivyo hivyo. Ya. Ni kwa hayo machache niombe kushukuru, lakini pia maadmin wa group msipoyasimamia vyema mnawaunga wale watu wa ofisi ya mkuu wa makazi bila ninyi kujua. Mkuu wa makazi yuko kwenye magrupu mengi humu kambini, Manjenje siasa, magrupu mengi ya WhatsApp, yuko kwenye magrupu mengi ya WhatsApp bila watu kujua. Ana namba tatu na zote tatu ziko active kwa WhatsApp, zote tatu. Viongozi tu tunayo moja, lakini zingine maana anaweza akakupigia simu anakupa na mlolongo wa kila kinachoendelea. Unajiuliza huyu alipiga ramli au? Tuwe makini. Kuna group moja ambalo walisema hatumuungi mtu hadi tupate maelezo ya kina. Nililipenda. Nililipenda. Ni nzuri sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeambiwa hatujawa na maelezo ya kina kutoka shirikisho. Namwambia kinu. Kwa hiyo niombe mjaribu kusimama. Ninyi mnahabarisha watu wengi kuliko vile sisi tunavyoweza kuhabarisha. Maana wewe unaweza ukaposti tu taarifa, unaangalia kwenye grupu lako kuna watu si ajabu 300.
Sio wote
Hii 300 kila mtu yuko kwenye grupu lingine, anaichomoa ile taarifa anaipeleka kwenye grupu lingine. Kwa hiyo ndani ya nusu saa hiyo taarifa itakuwa imeenda mbali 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 sana, mbali sana.
Edombo.
Kwa hiyo tuwe makini na taarifa zinazosemwa kule. Kuna vitu vingi. Kuna mtu mmoja alikuwa ameposti sijui kuna sijui habari mapokezi, sijui habari za nini. Ukamuuliza, ina maana humo sio vya mpira tena? Akasema tuko kambini. Tafsiri ya kambi ni taarifa. Niwashukuru kwa kunisikia. Asante.
Amen. Michezo. Nafikiria tutaenda kwa kasi kama tulivyopanga. Kwenye viti nyinyi mtakuwa wa mwisho kabisa.
Mimi naomba tu sababu mimi niko hospitali.
Unaenda hospitali?
Naomba.
Kwa hiyo lakini hacho umesikia hili la kocha, kuna CV za makocha hapo ofisini. Timu yako kwenye ligi ya watoto wadogo hakuna kocha atakayesimamia timu daraja la kwanza na hajapitia nini shule, hana cheti. Fikiria tumeongea, tumeimba. Sasa ikifika kwenye mchezo wako, huyo kocha hatuna orodha yake, hatuna CV yake, hatuna cheti chake pale kwamba tumekuonea kwenye mchezo wako ndio maana umefungwa. Hapana. Marais wa vilabu mkibebe CV ziko pale za makocha. Ukitaka kocha msomi njoo ofisini, tutakupa zote, unachagua ni nani, basi huyo ndo unamtaka, unaongea naye.
Akichagua mwenye ana timu
Tukisema wengine hawana timu, wengi wapo. Vifaa wa timu anaweza kuwa katibu, huyo si mtaalamu. Lakini siku hizi hapa kambini utakuta kocha wetu ameumwa, kocha wetu ametoka, kwa hiyo nahodha ndo atasimamia kikosi. Kwenye vita vilabu, kwenye ligi hizi zetu zingine hatutokubali. Na hakuna timu ishawahi kucheza bila kocha. Hakikisha kwenye kikao cha taaluma ukiongea hilo tutakwambia basi umepoteza, acha mwenzako apate ushindi wa medali. Kwa hiyo andaa makocha wawili wawili, labda huyu atakuwa na shida, mwingine atakuwa pale anasimamia.
hata watatu hakuna shida.
Nilitaka tuongee hiki mwenyekiti, unashaondoka ili uende ukakifahamu. Lakini kocha bora kwenye ligi hii Igwena amehakikisha kwamba atapata kiatu kocha bora pamoja na ada yake ile amount, lakini kuna kiatu.
Pewa. Kwa hiyo Higuain amesema hilo litangazwe bayana kwenye grupu, tutapanda ili tujaribu kuambia kocha atakayekuwa bora kwenye ligi hii. Lakini Ofande Onanda ameondoka akaacha ametuasa kwamba tupendane, tushirikiane, tuvumiliane.
Sijui ningekuta kuna watu wangefanyaje?
Pia jukumu la kuboresha soka ni letu sote sisi kama wakimbizi.
Eh?
Hivyo ni vitu aliacha anaongea kwamba amelia yeye kuondoka kwa sababu alitamani sana akae hapa kwa ajili hususan mpira wa miguu ulikuwa umemvutia sana hapa kambini, na amelia sana yeye kuondoka, akaniambia kwamba hatujui ni nani mtapewa ili muendelee kushirikiana naye hapa. Kwa hiyo ni hicho tu nilitaka niongee. Naweza kuondoka, lakini tuanze na mwenyekiti wa makocha baadaye. Ana jambo la kuongea.
Maana niliomba wengine waniruhusu tu.
Karibu basi, karibu.
Amani kama wako wote humu. Nilipenda kujibu ambao sio jibu, ni ombi tena kwa waziri wetu wa michezo, sababu kikao kilichopita mimi ndio nilitoa ile hoja la kusema tupewe nafasi wenye viti wa vilabu, sababu Mheshimiwa waziri wetu, ukiangalia vizuri wadau wakubwa ambao wanasababisha mchezo uwepo kambini ni sisi ambao ndio viongozi wa vilabu kambini. Maanake sisi ukiangalia uhalisia logic, tuko kwenye shirikisho na kwenye bodi, tuko moja kwa moja, tuko kwenye bodi na moja kwa moja tuko kwenye shirikisho. Kwenye bodi nyinyi mtapata taarifa za vilabu vyote kiurahisi sana. Ukiangalia vizuri mwenendo wa maisha kambini, ukiangalia upande wa kwa mfano wa bodaboda, bodaboda wote, hakuna mtu ana bodaboda humu ambao haisajiliwi kwa mtu fulani kule kwenye uongozi wa kambi na uongozi wa makada. Tukiangalia kwa mfano duka, si kiserikali duka zote zinafungwa humu, lakini wapo wengi wanafanya biashara za duka, sababu kuna biashara inaenda chini chini na kiongozi wao ambaye anawakilisha wapi kule kwenye uongozi wa kambi. Kwa hiyo na sisi mipira, michezo hususan mipira, kuna umuhimu wa sisi vile vile kupewa nafasi kidogo. Swala la kusema kwamba tutakuwa juu ya shirikisho, mimi naona kama halipo hilo, sababu tukiwa juu ya shirikisho sasa tunafanyaje kazi na shirikisho? Mheshimiwa Waziri Dezone wetu, ulifikirie sana, kuna umuhimu mkubwa sana vilabu viwakilishwe aidha kwenye shirikisho, tuko tayari, sababu hoja sio kwenda kutoa maamuzi, hapana. Hoja ni kusaidia uongozi. Hoja ilikuwa ni kusaidia uongozi wa kambi na uongozi wa shirikisho kuwa moja kwa moja. Na mfano tu wa leo, tangazo zilitangazwa kwamba wenye viti wa vilabu tukutanane hapa, lakini nafikiri hatuwezi kuwa watano au wasita wenye viti wa vilabu. Unakutana kikao cha wenye viti wa vilabu, wanakuja makocha, wanakuja makapiteni. Unaona, hivyo vitu vinatuhusu moja kwa moja kwenye uongozi wa mpira kambini. Hoja langu lingine la pili ilikuwa ni kuhusu shirikisho letu hapa. Mwanzo kabisa mwenyekiti Kino alitoa hoja kwamba kwa faida yetu sisi viongozi wa vilabu tutengeneze katiba. Lakini hilo naliona ngumu kidogo mwenyekiti, tusaidiane. Nilikuwa naomba katika mwenendo wa ligi utengeneze mfumo fulani wa kama ulivyopendekeza zile adhabu, ambaye hakuja kwenye vikao vya wenye viti wa vilabu basi aje makamu wake au aje katibu wake, na kama wale watatu wote watakosekana basi itolewe faini. Swala la katiba, sisi sio wote tulisoma, wengine hawajua hata maana ya katiba, wengine wanajua, lakini utakuta wengine hawajui, na akiijua ataianzaje, ataitengenezaje? Kwa hiyo ni vitu vinahitaji uelewa, uelimishaji mkubwa. Kwa hiyo hilo usiende nalo haraka, lakini nakuomba ufanye yale mazoezi, hata ingalao mwezi usiishe haujatuita tena kutu update, tuwe tunajua taarifa za shirikisho, sababu bado hatujawakilishwa. Maanake kwenye ofisi za shirikisho itakiwa awepo umoja mwenye atakuwa permanent kutoka kwenye Vilabu vya kambini. Naomba ulifanyie kazi hilo. Kama kule kwa Mheshimiwa Waziri tumetupwa, basi tupokelee kwa shirikisho. Lakini lengo letu sio kutoa au kufanya maamuzi yoyote. Lengo letu ilikuwa swala, kuna hoja fulani hapa mwenyekiti, sio wote wenye viti hapa inatugusa. Kwenye usajili kwa mfano. Kanuni za shirikisho zinasema asisajiliwe mchezaji mwenye atagharimu zaidi ya 200,000. Lakini sio kweli. Chini kwa chini huko mchezaji atakuja kwangu, alishaongea na Alliance kwa mfano, alishaongea na ABE. Kule ABE walimpropose 500,000. Anafika kwangu na wewe wana shirikisho imetukataza kusajili mchezaji zaidi ya 200,000. Sasa yule mchezaji hata kaa kwangu. Kuna mchezaji alishawahi kunijibu sasa, bora hata niende nirudi kwenye timu niliyotoka. Mnanipa 200,000 eti masheria zenu, sitaki. Mimi narudi kwenye nilitoka. Sasa hicho kitu kama hatutakuwa na umoja sisi wenye vitu wa vilabu, mchezaji akija kwangu anaringa, sababu aliambiwa kule 500,000, mimi nampa 200,000 anaringa. Lakini tunapigiana simu, bwana, huyu mchezaji mtoto fulani namba jina fulani anatoka timu fulani, mimi akikuja kwangu nimempa 200,000 anakataa sababu wewe ulimpa 500,000. Kwa hiyo kwenye umoja wetu ukimsajili mchezaji kwa 500,000 na mimi nishakataa kumpa 500,000, tunapeana sisi wenyewe adhabu kivyetu. Pale itakuwa rahisi kuonesha shirikisho, bwana huyu mchezaji analazimisha mpaka asajiliwe 800,000. Kuna hoja lingine hapa, tusifichane. Tuko tuna import wachezaji kutoka Kongo. Zipo baadhi ya timu na wengine wanasaidiwa kwa njia zile, sababu mpira inataka vitu vipya. Unaweza kuwa na wachezaji, mfumo wa kambini unajulikana, na mchezaji anatokea Kongo anakuja na mfumo wake ambao uko tofauti na mfumo wa kambini. Nafikiri kocha anaweza akajielewa kwa hilo. Sasa kufanya ile mixing ya wachezaji inasaidia kidogo kukuza mpira. Lakini sasa wale wanaotoka Kongo gharama yao lazima iwe juu. Gharama yao lazima iwe juu ya kawaida ambao sisi tunaishi humu kambini. Wa Kongo hata kumtoa tu Kongo haiko chini ya $100. Sio chini ya $100. Akishafika kambini hana kadi, utamlisha, akiumwa utamtibisha. Manake kadi yako wewe utajua utafanyaje kumuendesha yule mchezaji. Labda uliita wawili watatu. Na mimi naamini sio kila timu ndio na wadhamini kutoka Marekani. Sio kila timu. Wengine wanajiendesha wenyewe. Na kuna timu zenye zimeamua kufa tu sababu hawana wadhamini. Kama hizi timu za ndugu zetu hao wa Solomsika wa Zone 14 hao hawana wadhamini Ulaya.
Na sasa imekufa pia.
Sababu ya nini? Kukosa fedha. Sababu kuna gharama kubwa sana kuendesha timu. Nafikiri mnajua hilo. Sasa watu kama wale wanakufa sababu ya kukosa udhamini. Sasa si wenye kuwa na udhamini, sisi baadhi yetu kuna wadhamini ambao vijana walitoka wakaenda Marekani, wanafanya kazi, wanachangia. Lakini unakutana sasa mchango wao unakuwa kama vile unavunja nguvu za wengine. Ndio maana niliomba shirikisho na bodi mjitahidi sana kutukaribisha sisi wenye vitu wa vilabu, tuwe karibu yenu ili tusaidiane kupanga mikakati ya kuendesha mpira. Unajua udhamini wa Marekani unasababisha wengine kukosa udhamini mpaka timu zinafanyaje? Zinavunjika. Lakini kama tungeendesha timu bila kumeshen, kama sababu sisi wanadhamini, tukamate mfano wa Bilombe au DE, wanawadhamini wengi kweli Marekani. Unakutana mtu anafanya budget ya milioni 9. Kuna mtu anajitolea tu kutoa gharama zake za milioni 6 tu kwenye zile mbinu za giza zile.
Ni vizuri.
Sasa unaona ule mwenye anatoa milioni 6 anaagiza waganga kutoka Uvira, kutoka Mboko, kutoka Nganja.
Ni vizuri.
Hamtakuwa sawa naye. Wewe uchezo ujuavyo, hauwezi ukamshinda yule mwenye alifanya milioni 6 akaitia meza juu ya waganga tu kutoka Kongo. Akaamua kuleta wachezaji kutoka Bukavu, kutoka Baraka, kutoka Mboko. Hawezi kuwa sawa na yule. Sasa je, kama wengine ambao wana hamu ya kucheza mpira hawana ule uwezo, tunafanyaje kwa hili? Hizo ndio vitu ambazo zilisababisha nifikirie na kutoa hoja yangu kwa Mheshimiwa Waziri na shirikisho, mtutengeneze sisi wenye vitu wa vilabu, kusiwepo wale wenye kuwa na uwezo mkubwa na uwezo mkubwa. Kwenye mpira si wote tuwe sawa. Kama usajili inatakiwa 200,000 kambini, ibaki hiyo hiyo 200,000. Na kwa kuweza kufanikisha hilo, wenye viti lazima tuungane, tuwe kitu kimoja. Na tutakuwaje kitu kimoja bila nguvu ya shirikisho, bila nguvu ya bodi? Lazima bodi itie mguu kwetu na shirikisho itie mguu wapi? Kwetu.
Naomba nalimalizia hapo.
Samahani, ni jibu hoja ambayo imetuhusu kama bodi. Kwa nini bodi sio tu mkiwa kule mtakuwa juu ya huyu bwana? Hilo swala sio mara ya kwanza, lishawahi kuletwa likakubalika. Lilipokubalika likaanza kutengeneza shirikisho nyingine kwa ndani ndani. Nyarugusu hii sio nje, humu wenye viti wa vilabu wakawa wanajiweka kama shirikisho lao, hawawezi kushiriki kumsikiliza Afren tena. Hiyo ndiyo shida kubwa ambayo mpaka leo hilo swala lako ni ngumu. Lakini pia mpira wa miguu ni maisha ya mtu. Mpira wa miguu ni vitu vingi, ni vitu vingi. Kuna vitu ambavyo mwenyekiti wa shirikisho hawezi viingilia. Bajeti ya timu mwenyekiti wa shirikisho hawezi ingilia. Mfano mmoja mzuri sana, mimi natamani kutoa mifano kwa timu mbili, Simba na Yanga. Faisal yuko Azam, bado mkataba wa mwaka mmoja. Simba wamempelekea milioni 600, Yanga ikaanza kumpiga mezani milioni 800. Wote ndo wameonekana hawajanunua kabisa. Profesa Nabi ametoka South Africa, amekuja kuongea naye, amemletea dola 300,000.
Yuko Tanzania.
Hivi yuko Tanzania, na sio kumuonana naye tu, alienda mpaka kuonana na mama yake. Nani ananunua huyo?
Mzee wa ugali na sukari.
Unaona? Kwa hiyo issue ya bajeti ya timu inabaki kuwa ya timu. Kanuni ya shirikisho ya kusema 200,000, hiyo ndo mulete.
Lakini inabaki.
Kama mtakubaliana huko milioni 10 ajui, mulete hiyo 200,000, kwa sababu kesho kesho kutwa huyu hana mchezaji, hata huyu wengine yao ya huku nyuma. Tatizo ninalolionaga kwenye usajili, nilisemaga kwenye kile kikao tena nilikumbushia hapo, mnasajiliana wachezaji kwa mdomo. Inapotokea changamoto mnakuja shirikisho, shirikisho hajui, mnataka mumletee mzigo. Usi unakataa hiyo mizigo, lakini wanakuletea mzigo, wanakuletea na fedha.
Kula.
Basi si wao ndo wamekuletea sasa kula ule kupitia hivyo. Mlisajiliana ngapi? Ah, si walinipa kiato tu. Walikupa kiato ushacheza kule miaka mingapi? Mitatu. Unataka kwanza wewe ni tapeli kwa sababu ulicheza kule na sio mchezaji wao.
Yes.
Una mkataba na timu nyingine. Mchezaji huyu kwanza abanwe kwa aina fulani, alafu timu nayo iliyoenda kumrubuni kule inabanwa, hii soka inasimama.
Yes.
Asante.
Na nafikiria vizuri iko wazi na umeomba ruhusa tukuruhusu.
Asante sana. Asante.
Okay.
Maandalizi mema na Bwana. Sawa. Karibu.
Na michezo.
Amani.
Sasa mimi nimesimama kama mwenyekiti wa makocha kutoa hoja yetu kwa viongozi wetu pamoja na media. Tutaanza swala la kwanza linahusu wachezaji. Ndio sisi tuna jambo letu la kwanza linahusiana na wachezaji
Eh,
Mm.
ambayo tunaanza nalo. Nafikiri tulipitia kanuni zinazoongoza michezo kambini Nyarugusu. Kwenye kanuni tunashirikisha wachezaji 45 kama wachezaji wa timu, lakini tukija kuingia kwenye mfumo wa ligi tunatengewa wachezaji 18 kama washiriki wa mchezo. Hiyo tumeshaiombea sana kwa shirikisho, lakini tulikuwa hatuna nafasi kwa kuwa tulikuwa tupewi muda wa kukutana na wenyeviti wetu wa matimu kama wasajili wetu.
mzee wa focus.
Angalau hoja hii tunaomba Pewe idadi ya wachezaji 23 katika wale wachezaji 45 watakaokuwa wanashiriki kwenye mechi, kwa kuwa tunapokuwa kwenye viwanja tunaandaa wachezaji, unakuta naandaa wachezaji 22 nikigawa ile first 11 upande na upande, lakini ikifika wakati wa mchezo napewa wachezaji 18, inanipa ugumu sana. Unakuta labda naandaa wachezaji wazuri wangeenda kunifanyizia vizuri na waacha, napeleka wachezaji wengine, inatupa changamoto kubwa. Kwa hiyo tungeomba hii hoja yetu ifanyiziwe kazi, tuwekee wachezaji 23. Vile vile hoja hiyo hapo inaambatana na usajili wa wachezaji pia. Nafikiri wenye viti wetu wapo humu, media zipo humu na uongozi wa shirikisho. Wanaopigwa vita sana na shirikisho ni sisi walimu, sababu sisi ndo tunaitwa wakufunzi wanaelimisha mchezaji ili aonekane ni sisi walimu. Tuna changamoto kubwa tunazozipitia kwenye timu zetu, hususani mpira wa kambini. Leo hii kambini tumeshaweka huu ni mpira ni ajira kwa sasa, labda wenye viti wetu hawatambui hilo. Miaka ya nyuma kama alivyoongea Lezono ya michezo, kwa kweli kwa bado si ajira, watu walikuwa wanajiamulia mpira wanaweka kwenye kwapa wanaenda, ila kwa sasa mpira umeshabadilika sana, na tukichukua asilimia kambini, tunavyoongoza michezo kambini inazidi hata mkoa wa Kigoma. Fursa ni nyingi. Leo hii sisi tumeshakuwa na taratibu za kuleta wachezaji nje kutoka Dar es Salaam, kutoka Kigoma, Mbeya, Kongo, wapi tunaletewa hapa. Hiyo pia ni changamoto kubwa ambao wenye viti wetu mnatuchonganisha sisi walimu na wachezaji wazawa. Mimi nakutaniwa naandaa wachezaji leo, ligi haijafika hujaniletea mchezaji wewe kama mwenyekiti wangu wa mpira. Ndio mazingira tunayoendana nayo. Inafika wakati wa game mimi nakutana na Bilombe, nashindwa kujiuliza kwamba ligi tunayoicheza inaomba akili kuanzia mechi ya kwanza hadi fainali, ni akili. Hakuna mechi kwamba nitapima kikosi kwamba nijaribu chipukizi apate fursa, hiyo haipo. Leo hii tena sisi walimu tunapigwa vita sana. Tungeomba walimu wetu, kwa kuwa mmeshatengeneza mpira wa kambini kuwa ajira, tungeomba pia mtengeneze fursa kwa walimu, mtengeneze fursa kwa wachezaji wazawa. Kama umemtoa mchezaji nje Kigoma kwa 200,000, kwa 500,000, kwa 1,000,000, unakuta mchezaji wa ndani haumpi chochote. Hiyo ni kosa kubwa sana ambayo sisi walimu tunayo kero moyoni mwetu, inatutenganisha sisi na wachezaji wazawa. Nimekutana na wachezaji 18 wazawa na waandaa, naletewa wachezaji watano.
Wazawa.
Wale wachezaji wanaotoka nje wanakuja na marafiki na wenzao. Umeletwa kwa ngapi? Mwenyekiti ameenda kule amelipa 500,000. Yeye anakutaniwa hapa hata pensi hana. Je, hivyo najenga kitu gani kati ya ule mchezaji anayekuja na yeye mwalimu? Ni kama mwalimu unamshusha hadhi. Kesho kesho kutwa mwalimu ana bahati, mwalimu havijui, mwalimu anapendelea wengine. Kwa hiyo tungeomba wenye viti wetu mjaribu sana kutengeneza mazingira ya soka letu, hususani kwa kuwa mmeshaweka ni ajira, ajira muweke kwa wote, msibague wa nje, msibague wa ndani, sababu mnatupa kazi kubwa.
Sasa.
Kwa pointi hii nimalizie kwa upande wa sisi walimu pia.
Kocha samahani, unataka kutuaminisha kwamba marais wa vilabu wanaleta wachezaji nje bila idhini ya mwalimu?
Hicho ni kitu ambacho kipo wazi kwa idara zote, na ndio maana nipo nimesimama kwa niaba ya makocha.
Yes.
Ndio. Kwa hiyo kwa pointi ya mwisho kwa hichi kipengele, kwa sisi walimu kuna thamani ya walimu, tungeomba sana wenyeviti wetu mtusamini.
Naingia kwenye pointi ya pili, ni pointi ya elimu. Nafikiri hakuna idara ambayo inayogusiwa mara kwa mara kama idara yetu ya walimu. Tumeshawekwa vikao na mwenyekiti wa shirikisho kila ligi tena, na ni kweli tulikubali kusoma, tulikubali na mwalimu yupo, lakini hii ni kama dukuduku na maumivu ambayo unakuta wenye viti wetu, kwa kuwa wao ndo marais wetu na shirikisho. Sisi ni walimu, hatuna sauti ya kuja kuongea na mwenyekiti wa shirikisho, hatuna sauti pia hata kwa wenye viti wetu. Leo mimi nimeajiriwa, mfano nipo ASCO, mimi natambua kweli nimesoma, lakini yawezekana kwa kuwa mpira wa kambini unaendeshwa na mambo mawili, shabiki anaweza akasimama kocha atoke na akatoka bila tatizo kabisa. Hata the village wa kijiji anaweza akasimama, unu mwalimu siku kutotoa muunda na akasimama kabisa. Sasa tunashindwa kuelewa umuhimu wa elimu yetu ni upi. Na kweli unakuta mimi leo nimesimamia timu, kwa kuwa sisi walimu hatuna sauti, mwenyekiti wa kilabu anatambua kwamba nitafika kwa mwenyekiti ni baje tu, ni kile kitambulisho cha hapa tu anapewa, atasimamia timu. Ni kitu ambacho kinatushusha sana hadhi. Kwa hiyo tungeomba sana mwenyekiti wa shirikisho, sisi kama walimu, hichi ni kilio kwetu kwako, kama ulivyosisitiza, mwalimu ambaye hana elimu
Mwalimu mkataba. Kuja vile.
asisimamie timu. Na kwa sasa hivi elimu nafikiri tuna takriban miaka miwili na nusu tulianza, yawezekana wengi walikidharau tuko nyuma, ila kwa sasa kimeshajengwa kwenye tabaka tatu. Kuna grassroots ambayo ni lesson D, kuna lesson C na lesson B. Na kuzipata hizi elimu zinaomba muda. Tulihamasishana tufike tusome, tufike tusome, walimu wetu au wenye viti wetu walikuwa tusikie. Grassroots ndio elimu ya awali. Leo hii tumeshatengewa daraja 4 na wanawake ni daraja la 5. Na hivyo hivyo utakuta katika hizi tabaka, hizi daraja za elimu, grassroots, lesson C, lesson B, na hivyo hivyo ndivyo tutakavyokuwa kwenye timu zetu. Haiwezekani mwalimu wa lesson D aje afundishe Premier Division, hicho hakipo. Kwa hiyo tuombe sana mwenyekiti wa shirikisho, swala la elimu likaziwe ili sisi walimu kambini tuheshimike. Asiyekuwa na elimu astahili, sababu leo hii unakuta wachezaji wanaweza wakajiunga hata wawili watatu, kocha au ume, na tayari mwalimu anatoka, sababu unakuta hata wenye viti wetu hawatusamini.
Hauna mkataba.
Hiyo ni pointi nyingine ya elimu.
Lazima.
Niingie kwenye pointi ya media. Kwanza mimi nishukuru sana media zetu za kambini Nyarugusu kwa kuwa wenye viti wetu wameshatujengea mpira wa kambini ni ajira, na soka kujulikana kwa sasa hivi ni media. Mchezaji ajulikane ni media, mwalimu ajulikane ni media, hata shabiki ajulikane pia ni media. Kwa hiyo mimi ningeomba sana media zetu mjitahidi sana. Sasa hivi tumeshakuwa na fursa sehemu nyingi, kuanzia sanaa iwe michezo ya miguu hivyo. Hizi media zinatusaidia sana kututoa. Yawezekana hata miradi hayo wakisikia media na mmoja mfano ananioje mimi, kumbe sehemu fulani kuna mwalimu hivi ana CV hivi, yawezekana nimenipa nini fursa ya kujulikana. Kwa hiyo tungeomba sana media zetu muwe na taratibu za kuwa na taratibu za kutembelea walimu, wachezaji ili kukuza hadhi yao, kwa sababu mpira wa kambini ni ajira. Msijikite sana mara kwa mara, labda shirikisho kitokea kitu mnachukua mnapeleka, haitokuza media zenu. Lakini mkiwa mnachukua hizi idara mbalimbali itakuwa inawapa fursa Na kututengenezea hata sisi wenyewe sehemu za kufika. Niwapongeze sana.
Asante.
Niingie kwenye upande wa pendekezo nyingine, upande wa marefari kwa wenye viti wetu wa matimu. Hii kama ni ombi, tunaombea marefari wetu. Sisi tumeshadumu sana kwenye soka letu la kambini Nyarugusu. Kama ninavyozungumza kwamba tumeshajenga fursa. Tunavyoona taratibu, mdhamini mfano amejitokeza, huwa anatenga bajeti yake, marefari kiasi hiki, shirikisho kiasi hiki. Wenye viti wetu niombi kwenu, tusiharibu mpira kwa kuwa nyie wenye viti wetu ndo mnatuharibishia mpira. Unashinda kukaa na mwalimu wako chini ili mtengeneze mazingira ya timu, unategemea kwamba ligi hii mtaandaa milioni 1 nitaenda kuona marefari ili tupate matokeo. Mimi mwalimu nina kazi gani? Hongo kweli ipo duniani, lakini sio hii ya kambini, inakisiri. Inakisiri sana. Sisi tuombe kwa kubana hao marefari wetu, wangetengewa mfumo kwa sisi wenye viti. Ligi ikifika, angalau watengewe bajeti kama ni 10,000 10,000, ili wao tuwaweke kama ajira, tuwatengenezee ajira. Kwa kuwa marefari wana kauli zao huwa tunasikia kwao. Shimo lepwa ine. Sasa no yani anochoba mechi mami ntoba mami mwendi cha chibeni. Ubola kibobele na ni kweli. Nimekuja kupiga tathmini kwa pesa ambayo amepewa na watoto wadogo 500,000, makocha 30 ni kama 17,000 hivi kwa kila kocha. Sasa na kila mwalimu, kila refari anapiga filimbi zaidi ya mechi tuseme mechi 25.
30 na.
Kwa ni kitu ambacho hakipo. Ningeomba wenye viti wetu wa matimu mjengee marefari wetu ajira. Wajengee ajira ili muwe na hoja ya kuwabana. Kama mkiwajengea ajira mtakuwa na hoja ya kuwabana, sababu nyinyi ndio mmeshatengeneza kambini kuwa ajira ya mpira. Hiyo ni pendekezo nyingine kwa wenye viti wetu. Niingie tena hapo hapo kwenye mfumo wa ligi. Nafikiri kambini tuna mfumo mmoja wa tournoi. Labda tu kuna wakati mmoja ambao tuliwahi kucheza mfumo wa ligi kuu wakati wa Gabi, na kuna wakati mwingine tulicheza knockout ya Gerard Cup.
Kaka mkubwa Jerry.
Kwenye viti wetu kuna kitu ambacho mnatubebesha mzigo mkubwa sana kwa wachezaji wetu.
Ya wenyeviti wa vilabu nafikiria wamesikia hoja za walimu wao, na hao ndo wanaishi nao huko. Ikiwa tumekupa nafasi hii kwa leo, si kwamba tutakupa na kila mara, hapana. Hili ni wewe kocha sehemu husika unampa haya rais wako wa kilabu ndo anatakiwa akilete kwenye shirikisho. Lakini leo tulifanya maksudi ili labda nyinyi amuwafikishie, aidha mnawafikishia wao wakilete hapa, ndio maana tulikuita maksudi. Na nafikiria marais wa vilabu wanapata hoja za walimu, lakini hapa kwamba vilabu ndo vinatuendesha, hapana. Mfumo lazima vilabu viitwe. Yaani mdhamini yeyote ulimwenguni akija akishaleta hoja zake kwa chama, chama lazima kiite wanani? Vilabu. Au ndo walengwa kwenye mpira wa miguu. Chama si mlengwa wala mdhamini, mlengwa ni kilabu. Wao wana mamlaka ya kusema shirikisho umeleta hiki, sisi hatutaki hiki, tunataka hiki. Ulimwenguni ni kwamba mfumo unaweza kuja, wao watadadisi huu mfumo, ni hela ngapi ametoa, na huu mfumo tukienda nao sijui nini. Hapana, sisi tunataka hivi. Kwa hiyo na wenyewe wanapendekeza vilabu. Kwa hiyo mimi niombe hicho walichokipendekeza, ikiwa ni gharama, mwalimu, inawezekana wao waone gharama za timu, labda wao ndo wanaona hizo gharama za timu, ndo uongozi. Na ndio maana ameongea vizuri mwenyekiti wa Baraka Musa kwamba wajengwe kwanza, ina maana wafundishwe kwanza, kwa sababu hajui katiba ataianzaje, na mafunzo yapo. Kwa hiyo tutatenga bajeti tuone Tutaomba Kasako aliyetuahidi kwamba kunaweza kuwa na chochote, tutajaribu kumkumbushia atupe ili tufanye semina kwanza za uongozi.
Na
Uongozi tu wa vilabu tukutane nao tufanye semina hata siku moja siku mbili, wajue kazi zao kabisa. Tunavyo hapa na navyo kwenye bahasha. Kwa hiyo itaomba tuwe mpaka na chakula kipikwe, tuchukue muda tunafunzana ya mambo.
Ewa tumayute.
Kwa hiyo niombe kwamba vilabu haviwezi endesha shirikisho, hapana. Lakini shirikisho na yenyewe haiwezi kufanya kitu haijashirikisha nani? Kilabu.
Ndo mabosi.
Kilabu ndo mlengwa wa hicho tunachokifanya hapa kwa mpira wa miguu. Hicho nilitaka nikiweke sawa. Mchezaji bora wenzetu wa Ulaya huwa wanatoa kwa mwezi. Ni kwa mwezi, sio kwa wiki. Sisi hapa anasema kwa wiki sawa, lakini hata wenzetu wiki moja anacheza mchezo huu mmoja. Sio kwamba anacheza miwili kwa wiki, anacheza dole mmoja. Lakini wenzetu wanaweka kwa mwezi. Sasa sisi mashindano yetu ni kama kombe la dunia au kombe la Afrika la mataifa, sio kwamba tunacheza Champions League wala ligi kuu. Hapana.
Ni aina nyingine ya mfumo.
Ni aina nyingine, yani tuko kwenye mfumo wa kimataifa, ina maana kombe la dunia aidha kombe la Afrika la kimataifa ndio tunacheza hapa kambini.
AFCON. Copa
Sasa akisema kwa wiki, ina maana sisi tutamwangalia kwa wiki. Nani kacheza vizuri kwenye huu mchezo. Kunatokea mwingine kacheza vizuri, lakini kuna vipengele tutavichukua kwenye mchezo wa huyu alikutana na timu ipi, uzito wa timu nyingine, lakini huyu amefunga mabao mawili, lakini assist zake katoa hivi, lakini huyu hapo kakutana na timu kama vile zinazidiana hata timu pamoja na matukio ya mpira. Huyu naye kafunga bao moja, mambo kama na haya. Tutaenda tutawapata tu. Na tupo Nyarugusu, tusichukue kila kitu mambo ya wapi ya Ulaya. Hapa tuko kambini Nyarugusu. Tusichukue chukue kwamba Ulaya, Ulaya, kuna vingine tutaenda shindwa, tutanyooka ndi inaisha. Kwa hiyo mimi niwaombe kwamba mchezaji tutaenda tunamuona tu kwa wiki, hata ni mchezo mmoja sisi tutampata, kwa sababu tusimvunje moyo yule aliyejitoa kufanya hili jambo. Ni kuhamasisha hata wachezaji kwamba kwa wiki kuna mchezaji bora na bahasha yake ya 20,000, wacha nijitume kwa mechi yangu kwa hii wiki, atajituma. Hili ni jambo mimi nalipongeza sana, hatuwezi kulikataa wala kuliua. Na ikiwa tutaenda kinyume na michezo, mimi nimekubali tutaenda kinyume na michezo. Kwa hiyo haya nafikiria ndio nilitamani, lakini nilikuwa nimeshaongea la elimu. Tunaambiwa kwamba sisi tunakaribisha tu makocha wasiosoma, tunawakaribisha tu, lakini kuna makocha wengine wamesoma wanakimbia kusimamia vilabu. Wapo kabisa. Kuna makocha kabisa amesoma, ukijaribu kumuita kuna timu inakuhitaji, anakimbia, hapatikani. Sasa inawezekana waliosoma ni 80, lakini wanaotaka kuendesha timu ni 20. Sasa hapa kuna wengine 12 bado hawajafanya nini? Hawajasoma. Ndio wale huwa tunawaita, tunawapa ile, lakini tunawaambia mnasimamia timu, unafanya nini? Unasoma. Na ndio maana tumesisitiza kwa ligi ya watoto wadogo kwamba hakuna mwalimu atakayesimamia. Wenye vitu wa vilabu ndio wao wanatusimamia. Na mimi ni wasihi sasa, anza kwanza kwenye timu yako. Jumamosi ndio ufunguzi, anza leo. Jamani, naomba kikao kama kocha, mimi ni kocha wenu, lakini nahitaji hiki na hiki. Ukishamalizana nao basi inatosha, endelea. Kwa hiyo mimi niombe hicho, ndio nitaka nijibu kwako, lakini mengine marais wa vilabu watakaa ili la benchi la ufundi na vingine na vingine, ndio hivyo tena. Idadi sisi tulipeleka kwa marais wa vilabu. Kocha yeye hata apewa 50 wao wanaenda. Sasa kocha yeye hatalisha wale watu. Kocha yeye hatalalisha wale watu. Kocha yeye hatanunua jezi kwa wale watu, hapana. Pendekezo zinatoka kwa walimu, zinafika kwa marais wa nini? Wa vilabu. Hao ndo watatathmini wachezaji 23. Hizi gharama tutaziweza? Na ndio maana siku ile kwenye kikao tukaachia marais wa vilabu watupe mrejesho wao.
Kwamba tumekubali idadi ya wachezaji 23 kwenda kwenye mchezo. Sisi kama chama tutapitisha, kwa sababu katiba inasema wachezaji 45 ni kweli kwa kila timu kulingana na uwezo wake, ndivyo ilivyo. Lakini sasa kwenye sabu, kwenye mchezo ni 18. Sasa walimu wanadai kipindi wanasoma orodha ya wachezaji 18 wa kwenda kwenye mchezo, kuna wengine wanasirika hapa. Kwa hiyo wao wanaenda 23, lakini hesabu ni ile ile wachezaji watano. Kwa hiyo mzigo ni wa marais wa vilabu, kwa sababu jezi zitaongezeka, socks zinaongezeka, viatu vinaongezeka, malazi yanaongezeka, chakula kinaongezeka, maji yanaongezeka.
Viatu.
Ni marais wa vilabu ndio wataangalia hichi kitu tutaweza, ndiyo tuwakubalie walimu. Lakini chama tu tukubali sisi kwamba ndiyo, hapana, hicho hapana. Kwa hiyo mzigo kwa marais wa vilabu, hiyo ombi ya waamuzi muifanyie kazi. Kwa hiyo baada ya hapa tualike mtu mmoja wa habari wa media. Karibu.
Asante. Michezo. Amani. Sawa, na mimi kwa upande wetu na hoja zetu kadhaa hapa ambazo kwa faida ya mpira wa miguu. Nianze na hili la kwanza ambalo mwakilishi wa makocha alisema kuhusu sisi kuwa na utaratibu wa kutembelea walimu kwenye viwanja vya michezo. Huo utaratibu tunaufanyaga sana, lakini bahati mbaya sana hatupatagi ushirikiano kwenye viwanja kabisa. Tuishakwamishwa AB3, tuishakwamishwa D1, tuishakwamishwa RN. Story ni ndefu, hasa wakiwa wanaandaa mechi kubwa. Mechi kati ya AB3 na SD, AB3 wote walikataa kuongea na sisi, tofauti na Mbokani tu. Sawa, sisi tulikuwa tuonane na kocha na baadhi ya wachezaji, tukapewa kocha tu, ongeeni na huyo au wengine hapana. Mechi ya Bilombe na D1, Bilombe nzima hatukupata mtu hata huyo. Na hivi ni vitu ambavyo huwa vinasaidia pia kuleta amsha za michezo. Kuna zile pronostiki ambazo mashabiki wanasemaje, hatuzipati ushirikiano huo, hatupati. Kwa hiyo tunaenda sehemu ambazo tunakaribishwa. Hilo ndo tatizo upande wa sisi na vilabu. Pointi nyingine kuhusiana na swala watu wanasema kuhusu gharama. Siku zote gharama za timu zinakuaga juu ya zawadi kwenye mashindano yote. Yaani mashindano yote. Kuna vilabu huko Ulaya anashiriki ligi 5 na zote amepoteza kupata hata moja, lakini bado anaendelea kulipa wachezaji, gharama zinaendelea. Kinachosababisha apate kombe ni nini? Ukichukua kombe, thamani ya timu inaongezeka. Na kwa tulipofikia sisi mpira wa kambini, nisiwadanganye, mpira wetu ni mkubwa sana. Nilikuwa Kigoma, nimerudi jana hivi. Tunaendesha ligi pale. Jana asubuhi ndo nilifika hapa. Hakuna mpira huko. Sawa? Huko hakuna mpira.
Umesema.
Lakini wao kule kiuongozi wako vizuri sana. Timu ziko hivi. Discipline ipo karibia kila sehemu. Timu zimejitambua. Mimi kuna kitu nataka niombe kwa mwenyekiti.
Aisha aenda utaomba aje na yeye.
Kuna watu
Mwenyekiti huyo hapa.
Makamu wako. Omba.
Viongozi wa vilabu huwa wanaonekana kwenye vikao hivi. Kikao cha draw na cha maandalizi ya ligi. Baada ya hapo huwezi kuwaona. Nilikuwa napendekeza kwamba wekeni sheria. Vikao kama hivi mwenyekiti hajafika, timu yao wapigwe faini, ndio hela zenu hizi sasa.
na ilishasemewa kwa
Hizi sasa ndio hela zenu hizi. 10,000, 20,000 wakitoa hapa, si mnakunywa maji, tumeshinda hapa hakuna chochote.
Atu.
Hizi ndo hela zenu sasa, mwenyekiti wa kilabu na hawa ndo wenye viti ambao siku tumeshakubaliana vitu hapa, tunafika kwenye kikao cha utekelezaji wanaleta hoja tofauti, kwa sababu hawafikagi kwenye vikao.